Tumevuka, lazima sasa tuende tuone mbele basi.
Lakini na Simba nao walichoona ni kwamba wasifunguke, kwa sababu wakifunguka haraka unaweza kufunga goli moja afu ikaleta tatizo. Kwa hiyo timu ya Simba ilicheza kwa uangalifu, kwa sababu walishajua kwamba wale wana lengo gani. Walikuwa na lengo la kutaka watu tugeukie.
Ana medali ya AFCON akiwa na Kameruni kama kocha msaidizi, sio kocha mdogo. Kumpata Simba ni bahati. Mashabiki tufike wakati tushukuru tunachokipata. Wale jamaa walikuja kufanya nini? Kushinda nao. Ile timu kubwa. Nilifuatilia ile press ya mwenyekiti wetu Mwina Kaduguda. Alisema kucheza na hawa ni bora ucheze na AS Vita, ni ucheze na Nkana, lakini sio hawa. Hawa ni mabingwa mara tatu mfululizo Nigeria, sio timu ndogo. Nao wamekuja na plani. Angalia plani ya kwanza walioifanya. Walijaribu kunani tusicheze mpira. Wakipata mpira wanatoa nje, wanalala. Kidogo wanatoa mpira wanalala ili kupunguza magoli. Walikuwa wanajua wanacheza na timu gani. Sasa mashabiki tusipokuwa na uelewa huo tutalia tu. Alafu tufike wakati tujue kwamba kiongozi wa timu, hamna shabiki ambaye anaweza akawa anaumia kwenye timu ya Simba kuliko mtu analipa watu mishahara, anajua wanaishije, anasajili. Alafu wewe shabiki ambaye hata kununua kadi ya shilingi 5,000 sasa wameshusha, ya shabiki hauwezi kununua. Useme unaumia kuliko mtu analipa watu mishahara. Hiyo lazima tuiache, mashabiki wa Tanzania. Dada, mimi naitwa MC Kijo, mshereheshaji wa sherehe mjini hapa.
Oyo, bana kweli bana kubalede. Bana bro, inakuwaje?
Ah, safi, mambo yanasemaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bana, niliamisi sana yale maneno yako ya shombo kwenda kwa washikaji fulani vyo wenyewe unayoitaga nani?
Utopolo.
Utopolo. Bana, ndio.
Jina waliojibatiza wenyewe.
Bana, Simba tumezoea mara nyingi sana huwa inashindaga nyumbani, ikienda ugenini inapoteza. Lakini leo tumeona mmeshindwa kupata goli lolote katika uwanja wenu wa nyumbani. Tatizo lilikuwa wapi?
Sio tumeshindwa, tumekuja na mechi plani. Mechi tushaenda kwao, tushawafunga, tunakuja hapa tunacheza tu ili mradi tuwatoe. Sasa hivi hatupo, atakayekuja wa mwanzo atakayekuja tumeanza naye hapa, basi huyu atakoga mvua nyingi sana. Kwa hiyo ina maana yoyote tutakayoanza kwake tunampiga linalotosha. Tukija huku tunacheza mechi plani kama hivyo ya kumaliza mpira ili wachezaji wasiumie. Ujue tuna kazi kubwa sana kwenye ligi. Hawa wenzetu Utopolo sasa hivi maneno maneno yamekuwa mengi. Kwa hiyo sisi hatuna masiala. Tutakapoingia hapa Simba huyu atammaliza kila anayomkuta. Tutampiga vizuri sana. Umeona? Kwa sababu inajulikana Utopolo sio mpigaji mpira. Hii Simba ya kupiga mpira, Utopolo wa kupiga ngumi. Hiyo ndo kazi yao. Wao wapiga ngumi sio wapiga mpira. Ina maana mechi ya Namungo wamepiga watu, mechi ya kule wamepiga watu. Sie tunawaomba tusiwakataze waje. Tusiwakataze. Aje aliongea sahihi kabisa. Wakaangalie kibanda umiza kwa sababu sio watu wa mpira. Wangekuwa watu wa mpira, wangekuwa nani? Basi wangefanya usajili, wangemtafuta labda Shogshugi, Bruce Lee, wamsajili ili awasaidie kupiga. Lakini kwa kuwa sio watu wa mpira, bora tuje wenyewe, wao waende kibanda umiza. Kwa hiyo ina maana watu wanakuwa hawajamuelewa nini anasema. Ina maana hao sio watu wa mpira. Sisi tukija kwenye mechi zao, baadhi ya watu wanawakamata wanawapiga. Ina maana kama wanakuwa hivyo, huu sio uwanja wa ngumi, huku ni mpira. Alafu wao kupiga mpira hawawezi. Wakitaka nani watoke tu kule walipo waje Simba tuje kuijenga timu iliyothabiti.
Inaonekana leo Simba mlicheza bila hofu ya kuzomewa baada ya yale maneno ya Haji Manara kuwakataza mashabiki wa Yanga kuja kushangilia. Hawakuzidi hata 40 mashabiki wa Yanga. Unadhani leo mlicheza vile hamjafungwa kwa sababu hamjazomewa leo?
Mashabiki wa Yanga wamekuja baadhi, sawa sawa, lakini walivyokuja wamejuta kwa nini walilipa kiingilio chao kuja huku. Wamekuja walitegemea watakuja makwapa yawe juu, yani wawe wanashangilia, lakini baada ya muda walianza mwanzo kushangilia, baadaye wakakaa kimya kama wamefiwa, kama wanavyochezaga mechi zao vile. Mechi yao inacheza lakini wanashika mashavu na kupiga watu, na ushindi wamepata lakini mdogo. Kwa hiyo wao sisi wamekuja, tunawaambia tena wazidi kuingia. Wameenda kuwapokea huko, wamewapeleka wanaopeleka, sasa waendelee kupokea na wengine. Sisi itakuwa yetu adhabu, kila anayoingia anapata adhabu yake, stahiki yake hivi. Game plan yetu leo tumemaliza mechi kwamba wale tuwatoe, tunaenda hatua nyingine, lakini tunajiwekeza kwenye ligi. Tunahitaji zibakie zile mbili ambayo ukija mzunguko wa pili ile watazilipa zile mbili tutachukua tatu zao kwa machozi wakilia.
Leo lilipigwa pila gani?
Leo limepigwa pira biliani limeonekana, lakini pamoja na Pamoja kwamba baadhi ya wapishi walikuwa wanaongeza kidogo chumvi, inazidi inapungua, lakini pila biliani lilionekana. Leo mpishi mkuu alikuwa Miquissone, kaonekana. Jamaa wamekaa walikuwa wanalia baada ya kumuona Miquissone, wale yule mtu gani? Kwa hiyo kwenye Simba wachezaji tape ya Miquissone na tape ya Chama huwezi kuwapata kwenye timu zingine. Kwenye timu hii ya Simba ndo unapata watu, yani Simba ni Simba ya vipaji.
Ndio.
Kwa hiyo unawapata wao.
Tofauti wewe ni shabiki wa Simba lakini pia wewe ni mpenzi wa soka. Kesho inapigwa game katika hii ligi kuu ya Vodacom. Yanga dhidi ya Masaubwile. Unaizungumziaje hii mechi?
Tutaangalia, inaweza itifaki ikazingatiwa. Si umeona pale alokuwa yule mkuu wa ile timu ni nani? Kwa hiyo tutakaa, tutakuja kuangalia. Mpira hauchezwi uchochoroni, mpira unachezwa hadharani. Itifaki ikizingatiwa tutaona itifaki
Atapapaswa?
atapapaswa. Kama wakiamua kumpapasa watapapasa, kwa sababu hamna timu pale ya kuweza kuwazuia.
Bwana fresh.
Haya, asante sana.
Kama kawaida.
Good. Bwana, hongera kwa ushindi.
Gudi gudi. Nashukuru sana.
Unadhani kikosi cha Simba leo kilikwama wapi kupata goli nyumbani?
Hakuna brother, hii mechi imechezewa kuanzia jana, watu waliokwenda kupokea watu kule, kwa hiyo wamechezea hii mechi yetu, ndio maana hatujapata matokeo.
Mara nyingi sana Simba huwa anashindaga nyumbani na anafungwa ugenini.
Na mimi naamini hilo. Na mimi nalijua hilo, na ndio maana tumekuja kwa kujiandaa kwamba tunajua tunaenda na tunashukuru Mungu. Mechi imeisha salama, hamna majeruhi. Tunashukuru wachezaji wangu kwa kile ambayo wamekitengeneza. Pointi moja sio mbaya. Lakini hapo kwa ukijua tulikuwa tunacheza na mechi mbili. Ile mgongo wazi na timu ambayo inajielewa imepanda ndege imekuja hapa. Lakini wameshindwa kuondoka na pointi. Wameondoka na moja, sio mbaya. Sisi wenzetu tunasonga tunaenda hivi. Tunashukuru sana Mungu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi?
Washabiki wa Simba nawaambia, yani itakapocheza Simba na sisi tuwepo pale ili tupate tunachokijua mpira biliani, japo leo tumekosa kidogo, lakini mechi ilikuwa ni ngumu kaka. Imechezewa kuanzia jana.
Mchezaji gani ambaye amekukosha sana leo?
Imechezewa wapi?
Miskoni, nani Morrison.
Morrison.
Morrison alafu na Konde Boy.
Konde Boy. Umesema mechi imechezea, ishachezwa jana. Nani kaicheza hii mechi?
Imechezwa kule uwanjani brother.
Wapi?
Hauwezi ukawa mwanaume unaenda kupokea watu wajui, watakupiga pale.
Unamaanisha nani sasa?
Namaanisha mgongo wazi, unajua anaitwa mgongo wazi.
Mgwazi ni.
Mgongo wazi pale kwetu pale kwenye matopeni pale. Brother.
Lakini wao wanasema wamelipiza na nyinyi mmeshawahi kufanya kwa TP Mazembe.
Hakuna, sisi mpaka timu nyingine wazidi kwenda kuwapokea na kielele chao.
Mmetoa sare lakini Plateau tumeona wamebadilika sana katika uwanja wa Mkapa.
Ujue kila mchezo kocha na plani yake, kwa sababu tulishavuna kule kwao. Kwa hiyo kocha amekuja na plani yake kwamba tuwashambulie kwa kushtukiza, kwa sababu wale jamaa sio wabaya, wale jamaa ni wazuri, wanacheza kitimu. Kwa hiyo lazima kocha aje na plani yake, kwa sababu tushapata matokeo kwao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuforce sana, ili kwamba kwa sababu ushindi tuliokuwa nao tayari tushakamata pointi 3 na ndio muhimu. Sisi tumeshapita draw yetu sisi kwa inatubeba. Kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi sana, ndio maana hata vijana walikuwa watoki jasho sana kwenye kushambulia, wanaenda kwa kuplani yani.
Okay. Mmeshinda hapa na raundi inayofuata mnaweza mkakutana na Platinum ya Zimbabwe ambayo na Mtanzania Elias Maguri, lakini Donald Dombo Ngoma ambaye alichezea Yanga lakini pia akachezea Azam. Ushauri wako kwa benchi la ufundi, kipi ambacho unawashauri?
Yani ni kwamba tayari kocha akishajua anaokutana naye ni nani, na Simba ina kikosi kipana kama unavyoelewa kwamba tuna wachezaji bora kuliko hata wao. Kwa hiyo tunachoamini kwamba wachezaji wetu kwa uwezo waliokuwa nao, yani wale hawatutishi, ni wale ni watu wadogo sana. Tutapambana nao bila wasiwasi na matokeo yatapatikana, kwa sababu makusudio la klabu ni kwenda mbele, sio tuishie hapa. Hii ndio tumeanza na tunafika mpaka mbele, na plani ya klabu ni kufika nusu mpaka nusu finali, vinginevyo hata kuchukua kombe kama itawezekana.
Kwa hiyo unahisi inaweza kajirudia mkatinga katika hatua ya makundi?
Hiyo haina shaka, hatuna wasiwasi nalo kwa sababu tumeshajipanga kwa hilo. Nadhani kama unaona klabu inazidi kuongeza kusajili, inapoongeza kusajili plani yake sio kuishia hapa, plani yake ni kuishia mbele zaidi. Kwa hiyo kusudio la klabu ni kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tutegemee hilo, sio kufeli hapa. Asante sana.